Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwenye movie mnazoigiza huwa inatatanisha sana watu, especially sehemu ambayo watu wanaonekana kama wanafanya mapenzi. Ile ni movie ambayo, ile ni scene ambayo huwa watu wengi sana wanapagawa, especially watazamaji wenu wanaompenda Margaret ama wanaompenda Tunu huwa wanapagawa sana na zile angle. Hebu nifahamu kwanza, zile angle huwa zina uhalisia gani? Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba siwezi kumruhusu mtu wangu aingie kwenye movie kwa sababu anafanya mapenzi ndani. Zile huwa zina uhalisia gani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, niko na Magdalena, mrembo ambaye tumemwona kwenye movie nyingi, lakini pia mrembo ambaye amekuwa akijihusisha sana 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 na bongo movie hapa nchini Tanzania. So kuna vitu vingi sana ambavyo nahitaji tushare naye, kwa hiyo hebu tumsikie wote kwa pamoja muone vile ambavyo yuko fresh sana kwenye ulimwengu wa movie. Magdalena, mambo vipi?
Poa, mambo.
Pozi lako alishagi since day one nakufahamu.
Nahisi ndivyo nilivyo.
Ndivyo ulivyo.
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba viongozi au baraza linakataza hivyo vitu, sini za mapenzi zaidi sana, labda zinakuwa labda zile za kukiss, sawa, hizo ambazo ndio zinakuegwa sana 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 sana.
Yeah. Kuna zile sini mnaonekana mko kitandani kabisa, unaona huyu mtu mbona kama kweli?
Yani kwanza kunakuwa kuna watu, crew inakuwepo, lakini pale mnakuwa mmevaa nguo, lakini maybe zinaweza zikawa labda shoot, kwa sababu inategemea angle inataka uonyeshwe mwisho wapi.
Yeah, sionekane chini.
Kwa hiyo maybe nguo inaweza ikaishia hapa, then shuka limefika hapa. Yes, inakuwa hivyo. Na pia sisi katika kuanzia kujifunza na mpaka kwenye kufanya, tunaambiwa kwamba kuna maeneo sensitive ambayo mwanaume hatakiwi kumgusa mwanamke na mwanamke hatakiwi kumgusa mwanaume. Kwa hiyo hatutegemei tukaona mwanaume anamshika mwanamke maziwa. Ategemei sio amemshika sio nini, no. Maybe kuanzia hapa sijui kumshika mashavu, miguu hivyo, yani ndio vitu ambavyo, lakini huwezi kumshika amemshika si kabisa, no, ni vitu ambavyo sisi tunakataza. Lakini mwanaume unaweza kumshika kifua, sema labda tu kwa wale ambao unaweza kusema labda umshike mwanaume kifua, kumbe ndio sehemu yako iko sensitive, ndio anaweza tu akakwambia bwana, mimi usinishike sehemu fulani. Ya, kwa hiyo katika ile kuzoeana character na character mnakuwa
Najua, yeah. Sehemu gani ambayo haifai kushika na sehemu gani ambayo inafaa.
mnaambizana kwamba hii mimi usiniguse hapa, mimi ndo udhaifu wangu ulipo. Kwa hiyo yeah, tuna
Ningetamani kufahamu sana kwa upande wako, ishawahi kutokea bahati mbaya watu wakakushika sehemu sensitive afu mko katikati ya movie?
hapana, si mimi siku zote nafanya nanili za kitotototo, kwa hiyo sijawahi ku.
Hujafanya za kikubwa kabisa.
Lakini filamu yangu ya kwanza nakumbuka mwaka 2017, yani nilikutana na sini ambayo unatakiwa kukiss na mwanaume ambaye ni boyfriend wangu.
Yeah.
Nilikuwa natetemeka. Nilikuwa natetemeka sana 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 kwa sababu sijamzoea, ndo nimemkuta, naanza kujiuliza nawezaje, ya hivyo wewe mtu anakuja tu afuta anatakiwa nimkiss.
Unaanzaje?
Kwa hiyo walinipa nanili sana, yani waliongea na mimi sana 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 mpaka wakaniambia Mage, basi uje na boyfriend wako tuone basi aweze kukupa maybe confidence sijui nini na nini.
Ile ngo hiyo
Lakini Mungu akujalia siku ya shooting nilifanya. Ya, lakini huko nyuma sikufanya, yani sikujaribu kwa sababu nilikuwa naogopa, nilikuwa natetemeka, nikimgusa kaka natetemeka.
Wanaume wengi tuna wivu, nikiwemo HAS_BILLION kwa mtu wangu. Inapotokea mtu wako, boyfriend wako, na yeye anaigiza pia, anafanya sini kama hizo ambazo zinakuwa kidogo zinaleta utata. Kwa upande wako kwanza, kabla hajafanya unamruhusu? Lakini pia vipi huwa unakopi naye?
Kama ni kazi jamani, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa siwezi kufanya, lakini nilifanya kwa sababu ni kazi. Lakini katika uhalisia, yani ili aniambie sio rahisi kukubali, kwa sababu hata mimi pia haikuwa rahisi kwangu kukubali kufanya hicho kitu.
Sio rahisi.
Lakini Kazi muhimu tu kwamba ayache tu pale pale. Yani yeye, yani sio tena wakikutana kwenye message huko anaanza anakumbushiana yale ile butu lile sijui nini.
Wana ile busi ile.
Mimi yani sitaki mazoea kabisa.
Noma sana. Utakagi mambo hayo.
Sitaki sana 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 sana.
Okay. Tuende kwa upande wa wanaume, aidha yupo ama alishafariki, ametangulia mbele za haki, lakini ulivyokuwa unamuona pia alikuwa anasema da, sasa yule kaka anajua, unajua. Kuna ambao mkiwaangalia wadada mara nyingi mpaka wanakwambia anapatwa zile si gupsa paka mambo mengi. Nani?
Jamani, kuna Singo Mtambalike ambaye ni director wetu wa Single Mama.
Singo Mtambalike.
Ni director mzuri, ni mwigizaji mzuri sana na hawezi kukatisha tamaa. Mimi nakumbuka siku ya kwanza tuko kwenye tulikuwa tuna Lamada, tulikuwa tumekutana kwa ajili ya ku script reading.
Yeah.
Yeah. Akaniambia, Tunu, una uigizaji wa aina fulani, unatakiwa ubadilike huo hivi. Okay, nikasema kumbe huyu alishawahi kuniona.
Kuona, yeah.
Sawa eh? Kwa hiyo ameniona mimi nina udhaifu sehemu fulani, kwa hiyo anataka kunibadilisha niwe katika ule uhalisia na niwe katika, yani nifike katika stage fulani.
Uhalisia fulani.
Na mtu aina hiyo ambaye tayari ameshawahi kukuona, anajua udhaifu wako na ni director wako, ana uwezo mkubwa sana wa kukubadilisha na ukafanya vizuri zaidi. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo kila anapokuja nani location, Tunu una sini ngapi? Sini kadhaa. Okay, sini zako ziko vipi? Ni aina hii. Anakwambia okay, katika sini fulani lazima niwepo. Zingine naweza kwambia hizi sitakuwepo.
Unaonekana ni mkali wewe.
Hapana, kawaida tu, kawaida tu.
Wewe ni noma.
Lakini kuna zile sini anakwambia hii na direct mwenyewe. Hata kama assistant director yupo, lakini anakwambia no, hii na direct haina kama mimi.
Yeah. Inakaa mimi. Tunu lazima ni mdirect mimi.
Ya kama zile kama ya kubakwa, kulikuwa kuna ya kutekwa, yani ni baadhi ya sini ambazo anasema hii haiwezi kunipita, lazima niwepo. Lazima niangalie, lazima nikosoe, nirekebishe kama kuna cha kuongeza watu wafanye.
Yeah.
Ya, kwa hiyo amenisaidia sana. Na pia JB naye pia babangu naye pia ni mwigizaji mzuri, anabadilika.
Yeah.
Ukimwangalia kwenye Single Mama, ukimwangalia kwenye Slay Queen, yani unamwona ni mtu tofauti. Japokuwa kwenye Single Mama wakati anakuja alikuwa anasema nitaweza kweli? Pasta, upala. Yani
Noma sana. Engo gumu.
ya, na ile kunyoa upala mkubwa vile, assistant director alikuwa anamwambia unatakiwa uwe hivi, unatakiwa uwe hivi iking'ae.
Kipara king'ae hicho.
Asema hivi jamani, mimi hata sina muonekano. Akamwambia hivyo ndivyo pasta anatakiwa kuwepo. Kwa hiyo alikataa mwanzo, lakini mwisho wa siku akaona ya niko vizuri, na kulingana na character ambayo yuko nayo, unajua watu wengine pia wanapokuona wasema unatakiwa kuwa hivi.
Akakaa. Yeah. Wow.
Ya, kwa hiyo ni waigizaji wangu wazuri, ninawapenda, ninawaangalia kila siku na ninatamani siku moja nije kufika viwango ambavyo wao wamefika na kuzidi zaidi. Ya, kwa sababu ninaamini katika generation yetu sasa hivi sisi ndo tunakuja. Yaani wao kizazi chao kinaenda kinaisha.
Kinaanza kinaenda, yeah.
Kinaisha. Kwa hiyo sisi ndo ambao tutakuja kesho kuinyanyua industry. Kwa hiyo ya tunatamani, yani bado tunataka kujifunza vingi kutoka kwao.
Yeah. Okay, sawa. Kuna sehemu ambayo kwenye movie mnazoigiza huwa inatatanisha sana watu, especially sehemu ambayo watu wanaonekana kama wanafanya mapenzi. Ile ni movie ambayo, ile ni scene ambayo huwa watu wengi sana wanapagawa, especially watazamaji wenu wanaompenda Margaret ama wanaompenda Tunu huwa wanapagawa sana na zile angle. Hebu nifahamu kwanza, zile angle huwa zina uhalisia gani? Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba siwezi kumruhusu mtu wangu aingie kwenye movie kwa sababu anafanya mapenzi ndani. Zile huwa zina uhalisia gani?
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba viongozi au baraza linakataza hivyo vitu, sini za mapenzi zaidi sana, labda zinakuwa labda zile za kukiss, sawa, hizo ambazo ndio zinakuegwa sana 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 sana.
Yeah. Kuna zile scene mnaonekana mko kitandani kabisa, unaona huyu mtu mbona kama kweli?
Yani kwanza kunakuwa kuna watu, crew inakuwepo, lakini pale mnakuwa mmevaa nguo, lakini maybe zinaweza zikawa bashuti kwa sababu inategemea angle inataka uonyeshwe mwisho wapi.
Yeah, sionekani chini.
Kwa hiyo maybe nguo inaweza ikaishia hapa, then shuka limefika hapa. Yes, inakuwa hivyo. Na pia sisi katika kuanzia kujifunza na mpaka kwenye kufanya, tunaambiwa kwamba kuna maeneo sensitive ambayo mwanaume hatakiwi kumgusa mwanamke na mwanamke hatakiwi kumgusa mwanaume. Kwa hiyo hatutegemei tukaona mwanaume anamshika mwanamke maziwa. Ategemei sio amemshika sio nini, no. Maybe Kuanzia hapa sijui kumshika mashavu, miguu hivyo, yani ndio vitu ambavyo, lakini huwezi kumshika amemshika tu kabisa, no, ni vitu ambavyo sisi tunakataza. Lakini mwanaume unaweza kumshika kifua, sema labda tu kwa wale ambao unaweza kusema labda umshike mwanaume kifua, kumbe ndio sehemu yako iko sensitive, ndio anaweza tu akakwambia bwana, mimi usinishike sehemu fulani. Ya, kwa hiyo katika ile kuzoeana character na character mnakuwa mnaambizana kwamba
Najua, yeah. Sehemu gani ambayo haifai kushika na sehemu gani ambayo inafaa.
hii mimi usiniguse hapa, mimi ndo udhaifu wangu ulipo. Kwa hiyo yeah, tuna
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.